Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wasiwasi waongezeka baina ya Iran na Marekani huku bei ya mafuta ghafi ikiongezeka baada ya meli mbili za mafuta kushambuliwa katika ghuba ya Oman. Uganda yawarejesha mpakani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watu wawili wa familia moja waliokufa kutokana na Ebola, huku raia wa Uganda wakiwalaumu wenzao wa Kongo.
Watu wanatoka Kongo wanatuletea hapa Ebola, na si wa bodaboda tunaomba mtusaidie, mtupe vitu vya kutia kwa mwili, yani tuende kuendesha bodaboda vizuri. Tunaogopa Ebola sana.
Kuweka akiba kisha kukopeshana ni mfumo waliojiwekea katika jamii moja huko Rwanda ili kukabiliana na gharama kubwa za mahari.
Na michezoni, ukurasa mpya England. Ratiba ya ligi kuu ya England yatangazwa ambapo Liverpool yafungua uwanja kwa kutana na Norwich City.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Bei ya mafuta ghafi imeongezeka sana baada ya meli mbili za mafuta kuharibiwa katika mashambulio yanayotuhumiwa kutokea katika ghuba ya Oman. Meli hizo mbili zimeondolewa na hakuna watu waliopoteza maisha yao. Wasiwasi umeongezeka baina ya Iran na Marekani kufuatia kile kilichoonekana kuwa mashambulio dhidi ya meli yaliyofanyika mwezi Mei. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Meli ya mafuta ya wakamoto katika ghuba ya Oman hii leo asubuhi. Picha hizi kutoka jeshi la wanamaji la Iran zinasadikika kuwa ni picha za meli ya mafuta ya Norway Front Altair. Moto huu wamiliki wa meli wanasema umesababishwa na mlipuko. Na meli hii ya pili ya mafuta the Kokuka Courageous nayo pia ilikumbwa na mlipuko karibu wakati mmoja. Wafanyakazi wa meli zote mbili walinusurika bila ya kuumia. Meli hizi zilikuwa zikipita karibu na Iran katika njia mojawapo muhimu ya kupitishia mafuta duniani. Kilichosababisha mlipuko hakijulikani bado, lakini kuna tuhuma ilikuwa ni shambulio. Wasiwasi umeongezeka katika miezi ya hivi karibuni, huku Marekani ikipeleka manowari hizi katika bahari ya Uarabuni, ikidai kuwa ilikuwa ikijibisha vitisho vya Iran kwa majeshi ya Marekani na wafanyakazi wengine katika Mashariki ya Kati. Uonyeshaji wa nguvu za kijeshi unasababisha wasiwasi unaoweza kusababisha mfarakano. Maafisa wa Marekani wanashuku kuwa mlipuko huo ulisababishwa na Wairani au majeshi yao.
President Trump has, since he came into the White House, has adopted
Rais Trump tangu ameingia ikulu ya Marekani amechukua tabia za uchokozi kwa kweli dhidi ya Iran na anakiona kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Iran kuwa ni kikosi cha ugaidi.
aggressive attitudes, I think it's fair to say, towards Iran. He's identified the Iranian Revolutionary Guard Corps as a terrorist organization.
Tukio hili la leo asubuhi tayari limesababisha kuongezeka kwa bei za mafuta.
اقدام ایران در کمک
Katika televisheni ya Iran hii leo asubuhi, habari za milipuko hiyo zilipewa kipaumbele. Wakuu wa serikali mjini Teheran walielezea wasiwasi kuhusu kilichotokea na pia walisema wao ndio waliowaokoa wafanyakazi wa meli hizo na kuwapeleka mahala pa usalama. Yoyote yule aliyewajibika na kile kilichotokea hii leo, wasiwasi baina ya Marekani na Iran utazuka tena bila shaka. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Mataifa ya Afrika Mashariki yamewasilisha bajeti za serikali zao kwa mwaka ujao wa fedha. Waziri wa fedha wa Kenya Henry Rotich amesema wanapanga kuongeza kiwango cha kodi ya mitaji ili kwenda sambamba na viwango vya kimataifa. Kwa upande wa Tanzania, waziri wa fedha Dr. Philip Mpango ametangaza kodi mpya kwa mawigi na leseni na pia kutenga shilingi trilioni 12 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Nchini Uganda, Waziri Matia Kasaija amewasilisha bajeti ya shilingi trilioni 40. Waziri wa fedha wa Rwanda naye amewasilisha bajeti yenye nyongeza ya faranga za Rwanda bilioni 290 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Na kwa mara ya kwanza Burundi nayo imewasilisha bajeti yake sambamba na mataifa ya Afrika Mashariki. Waziri wa mambo ya nje wa zamani wa hapa Uingereza Boris Johnson anaongoza katika mbio za kuwania kurithi kiti cha uwaziri mkuu. Katika hatua ya kwanza ya kupiga kura kuchagua kiongozi wa chama chake cha Conservative, Bwana Johnson amepata kura 114. Hiyo ni idadi mara mbili ya kura alizopata Jeremy Hunt aliyeshika nafasi ya pili. Wagombea watatu kati ya 10 wameondolewa. Rais mpya wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amewasili nchini Tanzania kwa ajili ya ziara ya siku mbili. Hii ni ziara ya kwanza ya Bwana Tshisekedi tangu alipoingia madarakani mapema mwaka huu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni moja kati ya nchi kadhaa zinazotegemea bandari ya Dar es Salaam katika shughuli za kutoa na kuingiza bidhaa zake. Mwanamke wa miaka 50 amekuwa mtu wa pili kufa kwa Ebola nchini Uganda baada ya ugonjwa huo kuambukizwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alikuwa bibi wa mwathirika wa kwanza, mtoto wa miaka 5 aliyefariki dunia jana Jumanne. Mwanafamilia mwingine, mtoto wa kiume wa miaka 3, pia amekutwa ameambukizwa ugonjwa huo. Wengine 7 wamelazwa wodi maalum. Maafisa wanasema wengine watatu wamekimbia kutoka hospitalini jimbo la Kanungu kabla wafanyakazi wa afya hawajawapima. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Inakadiriwa kuwa watu 5,000 wanavuka mpaka huu kati ya Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kila siku. Wakati Uganda inachukua hatua kukabiliana na mlipuko wa Ebola ambao kwa sasa umegharimu maisha ya watu wawili, kuwapima watu hapa mpakani Kasese pamoja na mipaka mingine kwa sasa ndio kipaumbele.
Yani Ebola hapa kuboda imesa tumaliza sana. Watu wanatoka Kongo wanatuletea hapa Ebola, na si wa bodaboda tunaomba mtusaidie, mtupe vitu vya kutia kwa mwili, yani tuende kuendesha bodaboda vizuri. Tunaogopa Ebola sana. Zaidi sana Ebola inatoka Kongo inaletewa Uganda.
Yeah, the only challenges which is
Changamoto moja kubwa iliyopo, kuna njia za panya ambazo baadhi ya watu wa Kongo wanatumia kuvuka kuingia Uganda. Hiyo ndiyo changamoto pekee mpaka sasa, lakini ningewashauri wa Kongo ikiwa wanataka kuingia Uganda, lazima angalau waje vituo vikuu mpakani ili wapimwe.
Leo serikali ya Uganda pia imechukua hatua ya kuwasafirisha hadi DRC watu watano wakiwemo wazazi wa watoto wawili, mmoja wa miaka 5 aliyekuwa wa kwanza kuthibitika kuwa na Ebola na baadaye kufariki dunia Jumanne hii, na pia mdogo wake wa miaka 3 ambaye naye ameambukizwa virusi vya Ebola. Wale walioambukizwa inaripotiwa kuwa waligusana na babu yao aliyekuwa DRC ambaye baadaye alikufa kwa Ebola. Katika mitaa ya Kampala, habari za mlipuko wa Ebola mpakani katika wilaya ya Kasese zimepokelewa kwa hisia mchanganyiko.
Tuna wasiwasi, lakini tunatumai kuwa serikali itadhibiti hali kwa sababu si mara ya kwanza kuidhibiti Ebola.
Waganda wengi wakimwona mtu mwenye Ebola wanadhani ni uchawi, na nadhani serikali lazima ijielekeze zaidi kwenye Ebola isisambae, hasa kupitia bajeti iliyosomwa leo. Waweke kipaumbele kwenye afya kwa vile sasa Uganda kuna Ebola.
Kesho serikali ya Uganda itaanza kutoa chanjo ikiwalenga watu waliogusana na wanaodhaniwa kuwa wameambukizwa na wafanyakazi wa afya. Kwa sasa shirika la afya duniani WHO litafanya mkutano wa dharura kujadili iwapo mlipuko wa Ebola DRC ambao sasa umevuka kuingia Uganda utangazwe kuwa hali ya hatari kiafya kwa jumuiya ya kimataifa. Kwa sasa wilaya 22 nchini Uganda zinachukuliwa kuwa katika hali ya hatari ya mlipuko wa Ebola. Shirika la afya awali lilionya kuwa virusi vinaweza kusambaa kutoka DRC hadi Uganda, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa naungana na Dr. Pius Muzazi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Dr. Pius. Kuvuka kwa Ebola kutoka DRC kwenda kuingia Uganda kuna athari gani hasa kwa nchi za Afrika Mashariki kwa ujumla?
Athari ipo kubwa sana kwa sababu huu ugonjwa kama habari zilivyoeleza kwamba ni hatari na unaua.
Karibu 50% ya wote wanaopata ugonjwa huu wanapoteza maisha. Kwa hiyo athari ni kubwa sana kiafya na hata kiuchumi pia.
Unaweza ukazuiwa vipi usisambae?
Ugonjwa wa Ebola ni kati ya magonjwa yanayosambaa kwa haraka sana, na usambaaji wake kwa kawaida ni kama utagusa, kama wewe huna chanjo au hujachanjwa, utagusa yale majimaji ya huyu mgonjwa mwenye Ebola, majimaji yanayotoka kwenye mwili. Yote inaweza ikawa jasho, machozi au majimaji ya kwenye sehemu za siri, majimaji ya mate, aina zozote zile. Kwa hiyo njia ya kujikinga ni kuhakikisha kutokukutana au kutokugusana na mgonjwa mwenye Ebola, na pia njia nyingine kubwa kabisa ni kupewa chanjo ambayo ipo na imeshaanza kutolewa.
Tukizungumzia hiyo chanjo, kuna wakati shirika la afya duniani walisema wanakwenda DRC kutoa hiyo chanjo.
Ndio.
Inafanya kazi kweli?
Sasa
Maanake ndo ghafla ndo kama mlipuko umeongezeka sasa baada ya hiyo chanjo.
hii chanjo unajua ilianza mara ya kwanza kabisa kule Sierra Leone kama unakumbuka, na ndo ilikuwa imeanza kutumika wakisubiri kuona matokeo yatakuwaje. Kwa binadamu ndo ilikuwa kwa mara ya kwanza, na kwa hizi pande zetu za nchi za Afrika Mashariki na Kati kidogo, Congo DRC ndo wao wamekuwa wa kwanza kuipata, lakini ripoti zinaonyesha za mwanzo mwanzo kwamba inaonekana chanjo inaleta matumaini, na baadhi ya ripoti zinasema kwamba ingawa bado hawajafikia ile conclusion au hawajafikia hitimisho, wanasema inaweza ikasaidia hata kwa karibu 90% inaweza ikafika kwenye kuzuia ugonjwa huu. Ndio.
Shukran sana. Huyo ni Dr. Pius Muzazi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema dunia haiwezi kuhimili mtafaruku mkubwa Mashariki ya Kati. Hii ni kufuatia mashambulio ya meli za mafuta katika eneo hilo. Mamlaka nchini Uganda zimewarejesha ndugu wa watu wawili waliokufa baada ya kuugua Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtoto wa miaka 5 wa familia ya watu hao alifariki dunia jana Jumanne. Timu ya wanafunzi watatu kutoka chuo kikuu cha Strathmore jijini Nairobi nchini Kenya hivi karibuni ilifanikiwa kuishinda timu ya chuo kikuu cha Harvard katika fainali ya mashindano ya John H. Jackson Moot Court kuhusiana na sheria za shirika la biashara duniani WTO. Michael Wambua, Kandala Maliha na Catherine Penda walikuwa kwanza barani Afrika kuibuka washindi katika mashindano hayo. Lakini alipozungumza na mwandishi wetu Ferdinand Omondi, Michael Wambua alieleza haikuwa kazi rahisi.
Sikuwa nimetarajia kufika mbali hivyo katika kongamano hili.
Hebu tueleze shindano hili hufanyika vipi?
Haya mashindano yanaiga utaratibu wa kutatua migogoro katika shirika la biashara. Kwa hivyo wanafunzi wanapewa kesi ambayo si ya ukweli, alafu wanajibu maswali ama wanaiga inavyofanyika katika kutatua migogoro in real life.
Na shindano hili licha ya kwamba ni la kuiga, lakini hutumia vile vitabu haswa vya kisheria. Shindano hili lina umuhimu gani katika kukuza weledi wako katika kazi yako kama wakili?
Pahali tulipofika imetupa motisha ya kuendelea na masomo na imetupa motisha ya kwamba tutakapomaliza masomo tutaweza jiunga na mawakili ambao wanafanya hizi kesi kila siku na tutaweza pia kukongamana na hizi kesi tutakapofika mbele.
Baada ya kutoa ushindi huu, sijui kabla ya hapa Strathmore haikuwa inajulikana, lakini sasa inajulikana ulimwengu nzima. Sijui itachangia vipi zaidi sifa za hali ya masomo hapa nchini na pia chuo chenyewe cha Strathmore.
Nadhani ushindi huu umechangia sana katika jina la Strathmore, ingawa inasifika kidogo hapa Kenya. Nadhani sasa pia Harvard yenyewe imeogopa wanafunzi kutoka Strathmore na pia kutoka Kenya.
Bila shaka hili lilikuwa ni vita kama ya Daudi dhidi ya Goliath, lakini mlitoa ushindi. Kwa hivyo kwa wale ambao Huwa mara nyingi hufikiri labda niwe katika masomo haya ama chuo hiki ili niweze kuhitimu na kufanya vyema zaidi. Baada ya kutoa ushindi huu, ungependa kutoa mawaidha aina gani kwa wanafunzi kama wewe walio hapa Kenya na katika vyuo vya bara Afrika?
Haijalishi chuo unachokisomea, bora ufanye the best you can katika chuo uliko, kwa sababu inalingana na ile effort unaweka katika kazi, na ukiwa faithful to your effort, mwishowe Mungu atakubariki.
Ni wanafunzi hodari hao wa Strathmore jijini Nairobi nchini Kenya. Muda wa kufunga ndoa ukiwadia, mahari huwa ndio suala kuu, na kila kukicha watu hutaka walipwe pesa nyingi za mahari, hivyo kuwapa changamoto kubwa wanaotaka kufunga ndoa. Kukabiliana na hali hii, baadhi ya jamii barani Afrika zimeamua kutafuta njia mbadala. Jamii moja nchini Rwanda imechukua mfumo wa kuweka akiba na kukopeshana ili kuwasaidia wanachama wake kumudu mahari na kuimarisha utamaduni wao. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Ni wakati wa jioni katika jimbo la mashariki hapa Rwanda, ambapo Donatha Muganeza na wanachama wengine wa jumuiya ya Tuyubake huwa wanakutana na kufanya mkutano wao wa kila mwezi. Leo ni siku muhimu sana kwake, kwani ameitaka jumuiya hii kumsaidia kuongeza kiwango cha mahari yake.
Sherehe ya mahari ndio muhimu sana na ndio ngumu zaidi. Wazazi wangu wamemtaka mchumba wangu alipe mahari ya dola 660. Bila shaka na mimi nitaongezea kwa sababu nampenda, na wazazi wetu, jamaa na marafiki zetu lazima wanajivunia. Nimeamua kumsaidia mchumba wangu kwa kutoa dola 220 na yeye atatoa zilizobaki dola 440.
Jumuiya hii kama nyingine nyingi nchini Rwanda zinaruhusu wanachama wake wanaotaka kuoa kuweza kukopa pesa na kulipia mahari kama ilivyo mila na desturi.
Contribution ifite ikimaze cyane kubera ko muri rusange inkwano yo mu Rwanda kugeza kuri ubu ngubu irahenze, ntabwo ipfa kuboneka buri wese.
Kama unavyojua, kulipa mahari ya biharusi ni gharama kubwa sana kwa watu wengi nchini Rwanda. Hivyo kuchangishana huwa ndio msingi wa miradi yetu mbalimbali.
Ariko nk'iyo muri kiriya kibina dufite amafaranga twabikije cyangwa se twabitse, umuntu afite ubukwe ashaka nko kubona inkwano araza ikibina kikamuguriza akayifashisha mu bukwe.
Mwanachama akihitaji pesa za kulipia mahari, tunampa kiwango anachotaka. Halafu yeye hulipa kidogo kidogo kama anavyoweza. Kwa kweli hili ni mojawapo ya malengo ya jumuiya yetu.
Mwanachama anapopanga kuoa huwajulisha wenzake, hukaa na kuchangishana pesa, chochote mtu anachoweza kuanzia $2. Kama mtu ni mwanachama wa zaidi ya jumuiya moja, hufaidika zaidi, kwani ni jukumu la kila mwanachama kuchangia wakati wa harusi.
Ni ukuvuga ngo inkwano ni ikimaneza dushingiye ku muco nyarwanda, ni ikimaneza, si umutungo uba ushaka mu mwana wawe, ahubwo akenshi babona ko ahubwo ari imitungo uyishyira ku ruhare rw'umwana.
Kwa mujibu wa utamaduni wa Rwanda, mahari yanaonekana kama ni baraka kwa wakwe kwa juhudi zao za kuweza kumkuza binti mwema, na ndio sababu ni vizuri kuendeleza utamaduni huu.
Kwa jamii hii kuungwa mkono kifedha sio tu ni njia ya kuhakikisha wanachama wake wanaheshimu mila na desturi, lakini pia kuimarisha utamaduni ulioanzishwa na vizazi vingi. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhra. Mwanariadha wa Kenya wa masafa marefu Felix Kirwa amesimamishwa kushiriki mashindano kwa miezi 9 baada ya kukutwa na chembechembe za dawa ya strychnine ambayo wakati mwingine hutumiwa kutengeneza dawa ya panya. Kitengo cha maadili katika riadha AIU kimesimamisha Kirwa hadi Novemba 14 na pia wamempokonya ushindi wake wa pili katika mbio za marathon za Singapore aliyopata mwezi Disemba. Kirwa ambaye ndiye alikuwa mshindi wa mbio hizo za Singapore mwaka 2016 alikiri kuwa alikuwa akitumia mitishamba kujitibu na huenda kulikuwa na dawa hiyo ndani yake, maelezo ambayo kitengo cha riadha kinakubaliana nayo. Kenya ambayo ni mabingwa wa miaka mingi ya mbio za masafa ya kati na marefu imetumbukia katika kashfa za dawa zilizopigwa marufuku katika miaka hivi karibuni, huku zaidi ya wanariadha chipukizi 50 wakichunguzwa katika miaka 5 iliyopita. Katika kombe la dunia la wanawake nchini Paris, Afrika Kusini wanaoshiriki mara ya kwanza kabisa katika shindano hili wanaingia uwanjani leo dhidi ya Uchina. Hii ni mechi yao ya pili baada ya kulazwa na Uhispania 3-1 wiki iliyopita. Mechi ya awali Australia imeweza kuifunga Brazil 3-2. Ligi kuu ya England msimu ujao umetangazwa kuanza Ijumaa tarehe 9 Agosti kwa mechi ya ufunguzi kati ya washindi wa klabu bingwa Ulaya Liverpool na Norwich City waliopandishwa cheo msimu uliomalizika. Mabingwa wa ligi Man City wanaanza kampeni ya kutetea kikombe katika safari yao ya kwanza ugenini West Ham. Klabu zingine ambazo zimepanda cheo msimu uliomalizika, Aston Villa na Sheffield United wanakutana na Tottenham na Bournemouth mtawalia. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya ligi kuu ya England kutakuwa na mapumziko mafupi kwa vilabu vyote Ya Februari ambayo yatasambazwa katika wiki mbili. Manchester United wanaingia uwanjani wikendi ya kwanza wakichuana na Chelsea Jumapili Agosti 11. Utekaji nyara nchini Nigeria umekuwa tatizo na hofu ni kwamba imeenea katika nchi nzima. Katika miezi mitatu tu ya mwanzo wa mwaka huu zaidi ya watu 700 wametekwa nyara, lakini miongoni mwa wanaolengwa zaidi ni wachezaji wa soka wa kulipwa ambao wanalengwa kupitia familia zao na huishia kuitishwa maelfu ya dola kuwakomboa. Nasteha Muhammad anaripoti.
Fahari, sifa na utajiri, tija ya kuwa mwanasoka nchini Nigeria ni kubwa sana, lakini ufanisi kama huu una changamoto zake. Huku visa vya utekaji nyara vikiongezeka nchini Nigeria, wachezaji wa soka na familia zao wanalengwa zaidi.
I thought my dad was gonna be shot because they said they will,
Nahodha wa timu ya taifa John Obi Mikel ni miongoni mwa walioathiriwa. Baba yake ametekwa nyara mara mbili, ya mwisho ikiwa wakati alikuwa Urusi kushiriki kombe la dunia mwaka jana.
because of what I do.
Ni kwa sababu ya kazi yangu. Nacheza soka ya kulipwa. Mimi nawafurahisha mashabiki. Najaribu kuiwakilisha nchi yangu.
Miongoni mwa waliotekwa nyara mwaka jana ni mama yake Samuel Kalu, mmoja wa wachezaji wa Nigeria. Kalu anachezea Bordeaux ya Ufaransa ambako kocha wa taifa Gernot Rohr anakumbuka aliyopitia.
Kalu alikuwa analia kila wakati, hakuweza kulala kwa wiki nzima.
Mama yake Kalu aliachiliwa siku 6 baada ya kutekwa. Mara nyingi familia hulipa kikombozi kabla ya jamaa yao kuachiliwa, lakini polisi wanakataza kabisa watu kuwasiliana moja kwa moja na watekaji.
If you keep the police away and you keep on.
Ukiwaficha polisi juu ya kinachoendelea na ufanye mashauriano na watekaji, wataendelea kudai pesa kila wakati na kutoweka.
Lakini sio wengi wanaoamini maneno ya polisi, hasa wale wanaohusika na kutoa ulinzi kwa watu mashuhuri. Basi kama ilivyokuwa mwaka jana, timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles watakuwa mbali na nyumbani tena katika miezi ya Juni na Julai kushiriki kombe la taifa bingwa Afrika nchini Misri. Tayari wachezaji wameanza kutafuta mbinu za kuwaweka familia zao salama. Idara ya polisi imesema kuwa kutokana na umuhimu wa wachezaji wazalendo wa nchi, kuna kikosi maalum kilichoundwa kutoa ulinzi kwao, lakini uchunguzi wa BBC haukuweza kubaini maafisa wangapi wamo katika kikosi hicho. Nigeria ni mojawapo ya timu zinazopigiwa upato kushinda kombe la Afrika, lakini japo ufanisi uwanjani ni muhimu, usalama wa familia zao walioko nyumbani ni muhimu zaidi. Nasteha Mohamed, BBC.
Nam, ni hayo katika michezo, narudisha kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf. Na kwa habari zilizotufikia hivi punde, Wizara ya Afya ya Uganda inasema watu 7 waliodhaniwa kuwa wana Ebola wamekutwa hawana, na hawa ni pamoja na 4 waliorejeshwa DRC leo, akiwemo mtoto wa miaka 3 ambaye yeye amekutwa ana Ebola. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na wa kwanza ni Carol Ezekiel wa Nairobi. Anasema bora mwanangu, ni ile taarifa ya mahari. Anasema bora mwanangu aishi vyema kwa upendo na mwenzake, mahari ni shukrani tu, isiwe sababu ya kuleta kero kwa wapendanao. Philbert Jonathan Kenshambi wa Kagera, yeye anasema swala la mahari ni kudumisha utamaduni wetu, ila wazazi wa mwanamke wapunguze, ndio wanaume wengi wataweza kuoa. Na vile vile Rose Malima wa Kibaha anasema yeye mahari ni muhimu, lakini sasa sio kukomoana, kwa sababu hao vijana wamependana. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.